Kesho ni ile siku inafaa sisi wote tujaze hiyo town ili tuhakikishe kuwa ya kwamba huyu Zakayo amekuwa kichwa ngumu zaidi, hasikii maneno. Sasa anauliza swali, anaruka anaenda swali ingine. Mimi nataka kuambia Wakenya, hii mapigano si ya Gen Z peke yake, hao wazee ndio wametuletea hii shida yote. Pia hao wakuwe huko, wazee pia wakufe kidogo, sio tu ati wa vijana wanakufa wanakufa na wazee wako huko kwa manyumba wamekaa. Hapana, tunataka kuhakikisha kuwa leadership ambayo inaingia ni leadership ya kusaidia wananchi, sio mtu wa kutenga, anatenga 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 mpaka waleo alitenga miaka 2 imeisha, amefanya zero. Sasa kesho ni hiyo siku, sisi kama wananchi tukutane kule town, lakini onyo ni kwamba ukijaribu kuguza kitu ya mtu tutapatana na wewe huko town. Hatutaki wizi, sababu saa hii huyo mtu unaibia huyo pia yeye anang'ang'ana na maisha. Sasa hatutaki wizi, tunataka kwenda kutoa ule jamaa saa hii ako na 10 billion kwa miaka 2 peke yake, ametuibia zaidi. Sasa ukipatana na MP alipiga yes, salimia yeye, unasalimia yaani unampea slap ya kuhakikisha kwa ya kwamba hata hairudia. Hakuna kupembelezana saa hii na watu, hakuna kule kwetu wamesalimia salimia watu wamesalimia, na hivyo ndio raha saa hii. Kumbe ndio nimejua kumbe sisi wananchi tuko na nguvu, na tuendelee hivyo, na mtu asikuje kukupea shilingi 100 umupigie kura. Vijana lazima tuamke, tukue na akili. Hatuna kazi. Mtu alisoma ako na digrii zake, lakini mzee, kazi ni ngumu. Kama mimi niko na digrii 2 lakini sina kazi. Sasa unafikiria mimi nitasupport Ruto? Kwani kwa kumbavu ya mwisho? Yaani mimi nilikuwa, wacha niwaambie, mimi nilikuwa UDA. Sisemi uongo, nilikuwa kule UDA, lakini nilikuwa nimeenda kufanya uchunguzi tu, alafu nitoke. Sasa saa hii nimefanya uchunguzi. Nimefanya uchunguzi, nikaona Ruto ni con man. Huyo jamani kichwa ngumu, hata ukimuadvise asikii. Ushaiona, unajua huko kwa msikiti kuna kuanga hivi. Unaonanga nguruwe ikiingia kwa msikiti, hiyo nguruwe inaweza survive hata Waislamu hawezi ingia huko. Bwana Ruto hata utete, baada anaingia kwa matope tu. Sasa hata mimi nimechoka kutetea Ruto. Saa hii sisi kama vijana tuungane, tuingie tao na tuandamane kwa amani. Hatutaki vita, hatutaki Mkenya yoyote aumie. Kila mtu tukimaliza maandamano, kila mtu arudi kwake kwa amani. Na ukiona karau anapiga yeye risasi, huyo karau piga yeye picha, tutashughulikia yeye baadaye. Sababu saa hii lazima tujitetee na ama polisi. Polisi wamekuwa ndio criminal hapa Kenya. Mtu hana bunduki, hana kitu, nampiga risasi ya nini? We are going to make sure we have a problem of police officers and we are going to deal with them. Unajua saa hii kuna wanajeshi, na wanajeshi wasiwatishe bwana, ni mandugu zetu wakubwa, ni watu wazuri. Kwanza ukimuona salimia yeye, haezi kukupiga risasi, uongo mtupu. Sasa hao watu ndio watatembea na sisi. Tunataka wanajeshi, hata hatutaki hawa mapolisi. Hii ni mikora hii. William Ruto anatetea polisi, ni mikora, majambazi. Asanteni.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power. Power.
Osoi power. Dunia nzima si tuko ready. Si mnaona? Si tuko ready mambo yake kesho. Rangi peke yake ndio tutabadilisha usiku. Ikuwe white. Si tuko ready mambo ya kesho dunia nzima. Na hapa najua hapa kwa bunge sahi tuko na CID hapa. DCI wako hapa. Pole. DCI wako hapa. Namwambia DCI register kwa bunge, nyinyi pia tuende maandamano pamoja.
Pamoja.
Kwa sababu hiyo shida tunapitia, nyinyi pia mnapitia. Sasa kama unajua wewe ni polisi uko hapa saa hii na sisi.
Register.
Uko na sisi hapa, register kwa bunge.
Registration ni 100.
Kesho tuende maandamano pamoja.
Pamoja.
Usikue hapa alafu unadhani utatushika hapa leo. Leo hapana. Tuko gangari mbaya sana leo. Kujeni siku nyingine. Mapolisi wale ambao wako bunge la mwananchi sahi, leo hautashika mtu yoyote hapa. Kuja siku nyingine, najua uko hapa. Kuna wengine walikuwa hii area watatu.
Mwambia yule mwenzako kama yeye ni polisi, mwambie mwenye ako kando yako kama yeye ni polisi. Leo hakuna kushika mtu hapa.
Mpaka kesho.
Leo ni noma. Labda akuje kesho kutwa ama next week, lakini leo hakuna mwanabunge anashikwa hapa. Mimi nimehakikisha ya kwamba labda ukije kwa nyumba unishike, lakini hapa kwa bunge hiyo ni ng'oo, uwezani nayo.
Hiyo ni tawe.
Namwambia William Samoei Ruto, ulituambia Gen Z wale ambao waliingia parliament hawakuwa Gen Z. Gen Z ndio waliingia kwa parliament, walipata yule nominated MP, yule anatembea na wheelchair.